Ilivyokuja kupangiwa matumizi, yote iliingia kwenye matumizi ya kawaida. Inawezekana mlikuja kurectify hapa na pale, lakini unafahamu pesa ikija nje ya tumeshafunga bajeti na imeshatoka, haitakiwi kutumika kwenye mambo ambayo yameshapangiwa fedha. Inatakiwa itumike kwenye mambo mengine ambayo hayakupangiwa fedha. Kwa mfano kipindi kile ni corona, ni mtikisiko wa dunia. Kwa hiyo kimsingi pesa ile ilitakiwa ikatusaidie kushajiisha, kustimulate mauzo yetu nje ili tuweze kupata fedha ya kigeni kuingia ndani. Lakini unakumbuka zile hela zote tuliziingiza kwenye mambo ya maendeleo, kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya na vitu kama hivyo. Mimi niliwahi kutoa ushauri na onyo kwamba wanapokwenda kutekeleza hela zile za corona, msisahau kuna trilioni 4 tuliziwekea budget kwenye mwaka huu wa fedha 21/22. Unakumbuka ile audit, ile ukaguzi uliokuja na madudu mengi sana mama, unakumbuka? Ukasema utaunda kamati ya makatibu wakuu wakarekebishe na nini. Unakumbuka mama ile yale madudu yote mimi nakuhakikishia yalitokea kwa sababu kuna hela mbili zilikutana hivi. Hela ya corona inafanya mambo yale yale na hela ya budget ya serikali inafanya mambo yale yale. Ndio maana wewe waulize wataalamu wako, kwa nini tulizunguka tukaona madarasa yamejengwa kwa hela ya corona, lakini hatukuona madarasa yaliyojengwa kwa hela ya budget? Tazama pale ulisema wataunda, tutakuja kuambiwa pesa ile iliharibika ilikwenda wapi. Sasa mambo kama haya ndio ambayo tunatakiwa tuyalinde, ndio maslahi ya taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana tukazingatia. Lakini ukiona ufisadi unashamiri, lakini unaona mambo hayafanyiwi kazi, hili haipendezi. Kwa mfano mama, mimi nikuume tu sikio sasa hivi, mchezo wa kamari ambao ni dhambi kwa dini zote, kwa Waislamu. Wewe najua mama ni muumini wa dini ya Kiislamu, wewe ni muumini tena, sio tu Muslim, Muslima, wewe ni muumini kwa maana ni daraja, nina imani hivyo. Lakini na Wakristo wa daraja zote, kamari kitu kibaya, zinachezwa kamari hapa mjini kwa mamia ya mamilioni. Mama, umejiuliza hizi hela watu wanachezea kamari zinatoka wapi? Ni hela wamezitoa kwenye biashara zao ndio wameziingiza kwenye kamari. Nakupa hiyo tu kama changamoto. Pesa wanaenda kwenye kamari kwa mamia ya mamilioni, maana wakiwa wengi ni mabilioni ya shilingi inachezeshwa kamari. Hii hela imetoka kwenye uzalishaji ama kuna mtu ana mafurushi ya hela yametoka kusikojulikana? Na katika nchi ya Tanzania kama ni hela imeandikwa 10,000 kwa malipo halali, maanake imetoka humu humu ndani, ila kuna watu wanaichukua ile, badala iende kwenye maendeleo inakuwa ya kwao, halafu wanaingiza kwenye kamari. Kamari hapa Tanzania inaweza kuwa kitu kimojawapo ambacho kama sio wewe, kwa sababu inatakiwa tumwage oil sasa mama, si unanielewa? Kwa kiongozi anayekuja atizame kamari source yake ya fedha ni wapi. Inawezekana tunafanya utakatishaji mkubwa kabisa katika historia ya nchi yetu ya Tanzania. Mama, uongozi huu ambao mimi nimeshanawa mikono nimejiuzuru, hautasamehewa. Lakini kuna hao wapiga kamari wakubwa na wahuni wengi sana, wengi mno wako mjini hapa. Wengine mama walikuwa wahalifu wakapatikana na hatia wakatoka, sasa wanaendelea na uhalifu. We tizama tu, inawezekana mimi naota, maana inawezekana mimi naota. Tizama sasa, hii ni utawala bora. Sisi huwa tuna saini ile ya kila mwisho wa mwaka, mama nawe fuatisha. Sasa sijui kama miaka mipita ulikuwa unajua rais huwa anaonyesha mfano, jamani, na mimi rais wenu Mama Samia Suluhu Hassan nimeenda leo kwenye, nimejaza leo fomu za maadili ya viongozi ya kutangaza mali na madeni. Ehe, si ndio? Alafu sisi wasaidizi wako kipindi kile sasa, maana mimi nilijaza mara ya mwisho mwezi ule wa Disemba, Wote wanafuata. Ungekuwa unafanya hivyo. Magufuli alikuwa anatuambia naenda kujaza, ole wake mtu asijaze. Watu wote tunakimbia kwenda kujaza. Mimi nilikuwa bungeni kipindi kile. Unajua uadilifu unakwenda sambamba na nidhamu. Ehe, kwa mimi nakusihi, kuna pattern fulani, kuna muonekano fulani hapa mjini ambao unatia mashaka, pesa hizi zinatoka wapi? Maana mimi sio mtu mwenye roho mbaya, mimi napenda watu wafanikiwe, wawe na maisha mazuri, wawe na mapesa mengi, ndio malengo ya nchi yetu. Lakini ni vizuri mkamuuliza mtu, kwa mfano ana magari 10, yale ma Mercedes Benz yale ma G-Wagon anayo 10. Kwa nini TRA msimtembelee mkajenga naye undugu? Kumuuliza kwa mtu ana ma G-Wagon 10, muulize tu, bwana wewe umebarikiwa, lakini basi tusaidie mbinu na sisi tuwashauri wa Tanzania wengine ili na wao wanunue magari mazuri kama ya kwako. Na mimi sisemi watu wasinunue magari mazuri, kwa sababu kuna mtu atakurupuka hapa, unajua huyu ni mjamaa mkomunisti, hataki maendeleo ya watu. Acha bwana, acha mambo yako bwana, acha. Mimi nataka watu wenye mahela yanayoibuka kupufu, TRA watembeleeni, wawape mbinu. Ehe, mkikuta wana biashara ya madini pia watembeleeni kule, mwatie moyo na vyeti muwape. Lakini mimi nawapa mbinu tu, mwende mkafuatilie, mkafuatilie utakatishaji wa fedha hapa Tanzania. Unakuta mtu gorofa limeibuka pufu, mkampongeze, mumpe cheti, ndugu yetu wewe umefanikiwa, tumekuja kukupongeza, sijui mahela haya yanapatikana vipi, ili na nyinyi mwambie wa Tanzania na yeye mumpe cheti. Mimi nakupeni mbinu hapa, utakatishaji fedha ni mkubwa vibaya mno. Samani wanaume wenzangu, samani, lakini msinielewe kwa vibaya wanaume wenzangu, mnisamehe, mnisamehe, nimeomba msamaha wanaume wenzangu. Yuko mwanaume mmoja wa shoka anahonga dola, anampatia dadangu mmoja, dada yetu mmoja, anampiga dola 3,000. Jamani wanaume, nimetoa kodi, mnisamehe. Basi hawa wanaohonga dola 3,000 hizo ni milioni 10 kwa mara moja. Of course ukiacha tu kwamba wanateteresha mustakabali wa wanaume wengine kwenye sekta hii ya mapenzi na kupendana, lakini ni vizuri mifumo yetu, taasisi yetu ile, financial intelligence ile itusaidie. Kama mtu anatengeneza dola hapa hapa, anahonga dola 5,000, anahonga dola elfu kwa sababu na mimi ni mnufaika, lakini kwenye serikali tukafuatilia, mimi nakupeni tu mchongo utakacha kutisha. Mwisho kwa siku ya leo, ACT Wazalendo. Sasa ndugu zangu wa ACT, kwanza niwape pole, niwape pole kwamba leo ofisi ya msajili wa vyama ndugu yetu Jaji Mutungi na ofisi yake wamebatilisha ugombea wa ndugu yetu mwingine Bwana Mpina, ndugu yetu mwingine Bwana Luhaga Joelson Mpina. Huyu alikuwa comrade wetu kule kwenye chama, lakini nafikiri alikosa kuwa na ngozi ngumu, mama alipompiga mkwala pale jimboni wakamkata. Lakini kwa kweli Mpina mimi namuunga mkono kwamba alipokuwa kwenye chama chetu alikuwa mmoja wapo wale wabunge ambao wanazungumza. Wanazungumza kwa kweli na tunapaswa kuzungumza.
Sasa alipokatwa pale, kabla hata vikao kule juu havijaenda, akahama chama, akahamia chama cha ACT cha Bwana Zitto. Ehe, ndio. Na mimi nimeshazungumza ACT, Chauma, zote hizi tunazungumza Kiingereza tunasema politically speaking, hizi ni project bwana za CCM mtandao. CCM mtandao sio CCM Chama cha Mapinduzi. Si niliwaambia mwaka 2021 itafika siku CCM hii OG inapigwa kopi, halafu linapatikana CCM B. Hili CCM B ndio CCM mtandao linakuwa linaamua nini CCM A ifanye. Sasa hizi vyama project hivi vinamilikiwa na kuendeshwa 100% na CCM mtandao. Sasa amekwenda kule na mimi nikasema hatuwezi kuruhusu kwenda kwenye uchaguzi na vyama project. Yaani CCM iingie kwenye uchaguzi wa miaka 10, tunakamilisha miaka 10, iende kushindana na vyama mpango wa kando? No, no. Mimi nawajua wana CCM, wanachama kuanzia mashina, unakuja matawi, unakuja kata, unanielewa? Zanzibar unakwenda jimbo, unakuja wilaya, unakwenda mkoa, unakwenda taifani pale, watu mahodari. Kuna makatibu wa chama hao ni jamaa watu noma hatari, wanachapa mzigo. Tena wengine maskini ya Mungu hata pesa hawalipwi. Sasa mnaruhusu Chama cha Mapinduzi wanaumia roho. Kitendo, na mimi nilishiriki kuandika watu wa ACT sukuma sukuma, lakini nilikaa siku moja nikajipinda, nikaandika, nikasema Mpina batili. Na nimpongeze sana yule dada, namfahamu muda mrefu, Mona Lisa Ndala, hongera sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu unapona mambo hayako sawa kwenye chama chako unazungumza, na sisi tunakuombea kwa Mungu. Wasikufanye kitu kibaya, wasikutishe, lakini kuwa makini kwa sababu wameumia sana kile kitendo wewe umefanikiwa. Kuwa makini na Mungu huyo wa mbinguni atakulinda. Ehe, ndio. Lakini mimi nilisema wahuni kokote waliko. Kwa mfano saizi tulipata mwanya wa kuwaendea ACT Wazalendo kwa sababu Mpina sikaenda kule. Sasa Mpina hakuwa hajasoma ule mchezo vizuri, wakamkumba kumba kumba kumba, kaingia kajaa 18 ngii, leo kitu kimejaa. Kwa wale tumewadondosha, lakini ushindi tulioupata leo dhidi ya ACT Wazalendo ni ushindi dhidi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea na mgombea mwenza wa CCM, kwamba na wao hawana uhalali wa kuendelea na uchaguzi huu. Wameingia kwenye nafasi hizo kwa kuchakachua, hawastahili, mmelazimisha. Mimi sitakubali hata kidogo. Wewe wacheni hawa watu wengine wanakaa kimya kwa sababu wanawaogopa. Narudia tena, mimi siwaogopi na nitawaambia hivi wakati wote mpaka haki itakaposimama. Na kwenye barua mama nilivyojiuzuru ile nilikwambia, nina imani siku moja kama huyu Mungu alivyo mwaminifu kwetu, tutapata uongozi katika chama na serikali unaolinda maslahi mapana ya nchi yetu, unaheshimu haki, unaheshimu watu, unalinda maslahi mapana ya watu, haki zao, usalama wao na mali zao. Iko siku isiyokuwa na dina. Mimi ninamwamini Mungu wa mbinguni, iko siku. Sasa siku hiyo ilitakiwa iwe kwenye uchaguzi huu. Mama wewe upumzike, kwa sababu hutakiwi kugombea, ila naona umeshupaza shingo. Mimi nasema kama kijana wako, yaani mimi sina tofauti na Dula, umenielewa? Mimi sina tofauti na Dula, ehe, sina tofauti na Dula. Nakwambia tu mama, kwenye hili umeshupaza shingo, na usitake mama Mungu akakasirika juu yako, kwa sababu watu wengi wanalia. Wape watu wa CCM haki yao. Ujue ndio maana wanasema kuna tuhuma nyingi, na mimi nazifahamu kadhaa, na nataka leo tushie hii dakika 42, lakini mimi nazifahamu kadhaa. Nitakuja kuambia mambo ambayo ninajua Kwa mfano Mama Magufuli alihangaika nayo na alipofariki yakabinuka. Nitakuja kuwaeleza, sisi tunakwenda mdogo mdogo, usiwe na wasiwasi. Nimesema mama, jitafakari, wacha watanibeza vijana wako, watanibeza vijana wako wengine wale wako Masaki pale. Siku nyingine nikijisikia nitawatajia wananchi ile nyumba ambayo wamewekwa vijana wanaokuja kutukana watu mtandaoni. CCM haitukani watu, huwa inajenga hoja. Nitawatajia ile nyumba kama vipi hiyo nyumba ni hiyo. Ni vizuri majirani mkafahamiana. Huwa hatutukani watu, tunajenga hoja. Lakini utaona vijana hawa wanatukana, wanatukana, wanatukana. Na siku moja nitakapoongozwa na Roho wa Mungu nitawaambia jamani, leo nyumba ni hii, majirani mjuane, hapa ndo kuna kikundi cha wana CCM wanatukana watu mtandaoni kwa kubarikiwa na viongozi wa chama. Na wale wengine wanaitika kwa ofisi ya kijana wako mama, si unajua nao wako kule, nao wanaendelea na kazi nao pia, kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa pia kwenye chama, najua vitu hivi, na nitawasema majirani wajue kwamba hapa ni ofisi anayesimamia kijana wako yule, na sehemu nyingine kuna ofisi inasimamiwa na kwa mtindo huo, ili majirani wajuane. Na hao vijana wengi wengine mle mle tunafahamiana kwenye chama hiki, tunafahamiana. Nimeona baada ya hizi dakika 45 nirejee kusema ACT kuondolewa. Alafu umesikia walivyoandikiwa barua eti kiburi. Oh, hatumsikilizi msajili. Hiyo jeuri unapata wapi hao? Au mpango wa kando washaambiwa na CCM msimsikilize msajili. ACT kaa pembeni. Mama Samia, tujisikie aibu, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi na Chauma. Yaani watu wamemkimbia Tundu Lissu, wamemkimbia kwenye chama, wameenda Chauma. Mamluki wale wameenda kuchukua chama cha mzee wa watu, mzee Hashim Rungwe, mzee wa Ubwabwa. Ndio unataka ushindane nao hao? Kwa sababu wewe pia hautakiwi kushindana, unatakiwa uachie hii ngoma. Sasa mtu atakayekuja kunisema kwa kunibeza namkaribisha, lakini usinilaumu nitakapozungumza mambo ambayo niliyafahamu kwenye chama pale yanakuhusu na vitu kama hivyo, kwa sababu taarifa ni nyingi na kwa sababu ya muda tuwe tunaenda nazo pole pole kama jina langu. Kwa hiyo niliona leo niwajulisha ya mambo manne. La kwanza kubwa, wote ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu mnaoumizwa na hali inayoendelea, kuweni macho. Kuna watu wametumwa kwa operesheni wakiratibiwa na genge la wahuni na watu waliokosa uadilifu kwenye vyombo vyetu, wametumwa kuwaendea wawatafute. Achana na mimi, mimi sina matatizo, ila ni ninyi ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, Watanzania wenzangu ambao mnachukizwa na hali hii. Kuweni makini, kuweni makini sana, kuweni makini mno, kuweni makini mno. Na ninasema hivi vizuri kwa sababu mimi hawa polisi ni jamaa zangu, usalama wa taifa ni jamaa zangu, hata kule jeshini ni jamaa zangu. Lakini unafahamu Dodoma walivamia nyumba yangu, hawajawahi kupata mwizi mpaka kesho. Unafahamu wamevamia nyumbani, nyumba ya familia pale kwa dadangu, mpaka leo sijapata taarifa. Unafahamu mambo haya? Ni vizuri mkafahamu hivyo. Kwa hiyo tunakaa kama vile tunakubali hali, lakini si sawa. Kwa hiyo naomba muwe makini. Wewe unafahamu tunafahamiana, kuwa makini, kuwa conscious na mazingira yako. Kuna lugha hiyo ya kiusalama, kuwa conscious na mazingira yako. Unapokwenda tizama, ukiona kuna mienendo ya watu wanakufuatilia huwaelewi. Kama unaendesha gari, kuwa conscious. Kuna gari limekaa nyuma yako muda mrefu. Unaenda na boda boda, tizama bajaji. Pale ambapo lazima tupeane mbinu kuendelea kuwepo tukisubiri kukomboa hatima ya nchi ya Tanzania dhidi ya makucha na minyororo ya wahuni. Nawashukuru sana, asanteni, nawapenda, na Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa awabariki sana. Tuko pamoja.
So viele von euch empfehlen uns jeden Tag weiter. Ihr feiert uns und wir feiern natürlich euch. Und zwar mit unseren Congstar AllNet Flats. Such dir jetzt deine passende aus und feiere mit.
Zwei da hinten noch hampeln, haben wir kurz Zeit. Ihr feiert die Congstar AllNet Flat und wir feiern euch.
Wieso redest du da eigentlich?
Von euch gefeiert, für euch gemacht. Holt euch zum Beispiel die Congstar AllNet Flat M.
Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV.
Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV.
Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV. Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Afya Comedy TV.
Teknolojia inabadilika na kuna vifaa vingi unavyovitumia lakini haufahamu namna vinavyofanya kazi. Iwe simu yako ya mkononi, kompyuta, magari tunayoendesha na kadhalika. Sisi tunachambua, tunaeleza na kukuonesha kinachoendelea nyuma ya pazia ili uweze kujilinda dhidi ya udukuzi, kutapeliwa au kufuatiliwa taarifa zako.
Teknolojia. Teknolojia.
Karibu katika Utandawazi. Ni mahali pekee unapojifunza teknolojia kwa lugha rahisi na ukiletewa elimu hii na mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano Mr. Ibrahim Kitenge. Kila siku ya Ijumaa saa 1 kamili.